Mtazamaji, hapa ni katika eneo la Ihanda, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, ambapo ajali iliyohusisha magari mawili na pikipiki moja imesababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi kadhaa. Baadhi ya mashuhuda na watumiaji wa barabara hii wanaeleza kiundani walichoshuhudia katika ajali hiyo.
Zimepita pikipiki kama tano hivi. Nne zilikuwa na abiria wawili wawili nyuma, zikawa zimetangulia. Hii ndio ilikuwa na abiria mmoja. Kwa mwendo waliokuwa nao kweli ulikuwa sio wa kawaida. Na navyozungumza hivi, hizi pikipiki nne bado hawana taarifa kwamba mwenzake amepata ajali nyuma au vipi. Maana tulivyoiona mwendo wake walikuwa ni mwendo wa kasi.
Pikipiki baada kuwa yuko juu yuko inaburuzwa sasa, imeshapigwa inarudi nyuma. Ndio kaja pikipiki kaja kwenye gari hii hapa ambayo imetoka Tunduma, imetoka Vwawa inaenda Tunduma.
Kwa makosa yalikuwa ya nani hapo?
Hapo makosa ni ya pikipiki na gari ambayo imetoka Tunduma.
Kwa sababu gani?
Lakini makosa ni ya pikipiki kwa sababu yeye ameovertake sehemu ambayo ilikuwa sio, na ameshindwa kuimudu pikipiki na mwendo alikuwa nao alishindwa kuimudu.
Na hapa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyandu anafafanua zaidi na kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Wilaya ya Mbozi, mkoa huu wa Songwe, pikipiki namba MC 978 BTG Samuel G ikiendeshwa na dereva ambaye sasa hivi ni marehemu na bado hajatambuliwa, ili overtake ice moja yenye namba T 388 DLT, akawa amehama site na kuingia site nyingine ambako kulikuwa na ice nyingine namba T 922 ARZ ambayo ilikuwa imetoka Tunduma inakuja maeneo ya Vwawa. Alipoingia upande huo akawa ameigonga hiyo ice. Baada ya kuigonga hiyo ice akapaa juu akadondoka, ile pikipiki ikaja kuingia chini ya ile ice nyingine ambayo ilikuwa inaelekea Vwawa. Dereva amefariki pale pale, na katika ile ice nyingine ambayo aligonga ubavuni wamepatikana majeruhi watatu.
Endelea kutazama Cg Online TV kwa habari na matukio mbalimbali, ila usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kemkem kila wakati. Mimi ni Abdul Khalfani, CGTV.